Mama watoto. Mama watoto, yani huku kazini leo yani kujaeleweka kabisa yani. Bosi mwenyewe ndo hivyo hajanipa mshahara wangu. Na hali halisi naijua kabisa hapo nyumbani sijaacha chochote. Yaani sina kitu waifu. Mbona mimi ningekutumia hata saa 6 mke wangu, ningekuwa nayo hiyo hela ningekutumia hata saa 6. Yaani kazini kwenyewe ndo hivyo anasema tuangalie wiki lijalo. Kweli sina hela mke wangu. Basi jitahidi hata kama utaenda kwa mangi hapo utakopa unga nini, upike ule na watoto. Mimi sina hela kweli, haki ya Mungu mke wangu. Haki ya Mungu yani sina hela, sina hela mke wangu. Nilikuwa nategemea kwa bosi, bosi mwenyewe ndo hivyo. Amesema tusubirie mpaka wiki lijalo mke wangu. Nivumilie kwa hizi siku kadhaa mke wangu. Nikipata mimi hela ndakutumia. Ndakutumia au kama vipi? Unaona shida, nenda hata pale kwa mama Mansuri pale, mwazime hata shilingi 5,000. Mimi nikirudi ndamrejeshea mke wangu. Sina kweli mke wangu. Ningekuwa nayo mimi ningekutumia mama waifu. Nakupenda mke wangu mimi. Huku da tuko tu tunapambana, maisha yenyewe ndo hivyo, mabosi wenyewe ndo hivyo anatuzungusha hela. Mke wangu. Nashukuru kama umenielewa mke wangu. Nashukuru sana. Huku jua tu linawaka da. Nakupenda mke wangu. Nakupenda sana. Mwah.
Chai.
I love you. Mimi sikuchiti huku. Yaani huku da hamna hata wanawake wazuri wa kukuzidi wewe mke wangu. Mimi siwezi nikakusaliti, nakupenda. Sijaona mimi wa kufanya mimi nikusaliti wewe. Sijaona kabisa. Basi sawa baadaye. I love you. Mwah.
Habari.
Dada. Samani. Njoo. Eti nimekuita dada mimi sina akili. Best mambo.
Kwa hiyo siwezi kuenda nako?
Hamna bwana. Mimi mkubwa sema tu nimedumaa. Mambo.
Poa, habari.
Salama mzima.
Mzima.
Kwani una haraka sana?
Hapa sina haraka kidogo ila sina haraka.
Sema kama una haraka tunaweza tukapata muda mimi nawe tukatafuta sehemu tukae tupoe tuzungumze.
Hamna, na haraka.
Una haraka?
Na haraka kidogo.
Sema
Yaani hapa nahangaika, yaani hata usihangaike kuongeongea kakaangu, ni kweli.
shida nini?
Mwenye nyumba kanichanganya huko. Andai kodi yake sasa nimetafuta tafuta hela bado kama shilingi ngapi hivi.
Kwani anakudai shilingi ngapi?
Yaani wewe unaweza ukanisaidia tu ulionayo kakaangu.
Yoyote.
Ulionayo.
Wanasema kutoa ni moyo sio tajiri.
Sio utajiri, ni kweli Bwana atakubariki.
Basi mimi ngoja nikusaidie 10,000 je?
God have mercy upon us.
Alafu utakuwa umefanya jambo la maana sana. Bali nataka tu niende nikaombe, yani kuna niende kuna kipindi cha Pastor Ezekiel pale nikaifuatilie.
Amna hata amna hata usiwaze dadangu.
Mchungaji ana jamani, Pastor Ezekiel mwe kweli amtumainie Mungu.
10,000 hiyo nimekupa. Nimekupa 10,000 hiyo.
Asante kakangu, lakini kakangu kwani una 10,000 nyingine kaka?
10,000 nyingine.
Maki hapo kwanza ncheke.
Pastor, ukimwamini mchungaji huyu. Asante. Alafu kingine kaka, ushawahi kufuatilia yale maombi ya kwenye TV? Pastor Ezekiel unamfahamu?
Pastor Ezekieli.
Ni mchungaji wa Kenya.
Mimi namjua Mwamposa.
Mwamposa. Si unaona kama hivi?
Mwamposa ndo namjua mimi.
Hii kacha, lakini kacha iliyoombewa na Pastor Ezekiel ikakabidhiwa mikononi kwa Mungu.
Ina maana.
Asante sana. Ngoja nikafungue kipindi chake hapa niende nikakuombea ulipotoa kiongezeke. Mungu azidi kukupa. Ni namba ya nini utanikuta kwa Sijabaja hapo, ukiuliza tu kwa mzee Sijabaja.
Sasa si ungeniachia hata namba ya simu tu tuwasiliane. Ndo baba mwenye nyumba yako.
Ndo mwenye nyumba yangu.
Mwenye nyumba anafaidi.
Karibu.
Amina, eti amina.
Bwana asifiwe sana.
Haya. Sawa.
Nashukuru sana kakaangu.
Umesema kwa mzee nani?
Nimesema kwa mzee Sijabaja.
Jesus is Lord.
Mimi sasa mimi mshiriki wangu sasa mimi.
Pastor Ezekieli wewe. Mimi 20,000 yangu mimi. Wamesema kwa askari waje. Ndakufuata tu mimi, ndakufuata. Iwe 20,000 yangu mimi nimetoaje mimi? Eti mimi.